Ndugu wawekezaji ama achievers, hawayuni, mnaendeleaje? Nataka niongelee kitu kinaitwa reinvestment, lakini nakiongelea in connection to uwekezaji katika hisa. Na kabla ya yote, hebu tuelewe kwanza reinvestment manake ni nini, ili tutavyozidi kwenda mbele na video hii mtu aelewe tunamaanisha nini. Ukisoma tu kwenye Google, ukigoogle the word reinvestment, inakwambia ni the action of putting the profit you made on previous investment back into the same scheme. Ni ile umepata faida katika uwekezaji alafu unairudisha hiyo faida kwenye uwekezaji ule ule ili ikazidi kukuza uwekezaji na kukuongezea pia kiwango cha faida. Hiyo ndo maana ya investment, reinvestment katika namna ya kawaida. Na investment ni pale ambako ndo unafanya uwekezaji kwa mara ya kwanza, sawa eh? Lakini reinvestment ni kwamba unachukua faida itokanayo na uwekezaji ambao upo sasa hivi alafu unarudisha kwenye uwekezaji huo huo ambao upo. Na kuna motivation mbalimbali ama vinavyosukuma watu kwa nini wafanye reinvestment. Mtu anataka tu kukuza uwekezaji wake, mtu anataka kutanua ile portfolio, alafu baadaye ana anticipate kwamba portfolio ikiwa kubwa atakuja kupata faida kubwa zaidi. Lakini sasa unfortunately ni kwamba kwenye hisa hauwezi kufanya reinvestment. Actually ninachokimaanisha hauwezi kufanya direct reinvestment ya hapo kwa hapo, kwamba eti kampuni ambayo umewekeza hisa zake inatoa magawio, alafu unaamua mi siendi kuchukua gawio, naomba libaki huko, alafu mnifanyie reinvestment. Na unawaambia CRDB, bakini na hayo magawio bwana, alafu rudishieni, nirudishieni kwenye uwekezaji wangu. Hiyo haiwezekani. Sadly so, haiwezekani kwa sababu kama unataka kufanya reinvestment inakulazimu gawio likilipwa nenda kalichukue in terms of cash. Na actually sio kulichukua kwamba utapewa cash, hapana, utakuta benki. Mara nyingi wanaingiza kwenye akaunti za benki. Ndio maana inakupasa kupeleka taarifa sahihi za benki ili wakati unalipwa ile transaction ya kulipana iwe smooth. Wakati mwingine unapeleka taarifa na kweli benki inakulipa au kampuni inakulipa, lakini ikienda kwenye akaunti yako inakuta details zinatofautiana, either account name haiendani na account number na taarifa zingine. Kwa hiyo unakuta inaenda lakini haikufikii, inarudi back to sender kwa ile kampuni ambayo ilikuwa inakulipa. Mwisho wa siku tunakwenda ku create zile unclaimed dividend. Kwa hiyo cha kufanya ni kwamba utalipwa, provide details sahihi za benki, alafu utalipwa. Then kama una nia ya kuongeza hisa kwenye kampuni ambayo umeichagua, ile kampuni ambayo tayari ndio iliyokulipa, basi nenda kachukue zile fedha, alafu wasiliana na broker wako, nataka kununua hisa zaidi za kampuni fulani ambayo mimi tayari ni mwanahisa. Ama utaingia kwenye hisa kiganjani, we mwenyewe utaamua kwa ile idadi yote ya hisa uliolipwa, ukaamua kununua tena hisa zingine za ile kampuni ili kureinvest ile gawio, lakini sio automatic reinvestment ambayo inafanywa na kampuni ambayo umenunulia hisa ama kampuni ambayo imekulipa gawio. Kwa hiyo hakuna automatic reinvestment. Unataka ndo uende kachukue gawio, alafu wewe nenda kanunue hisa, uendelee kujazia kwenye zile ambazo tayari unamiliki. Na kwa nini haiwezekani kuwa na direct reinvestment? Kwa sababu ile kampuni imeshafunga dirisha. Dirisha la hisa lilishafungwa toka kwenye ile primary market. Walishafunga. Kwa hiyo hiyo kampuni, let's say mathalan CRDB, haina hizo hisa. Wao kama CRDB hawana, walishafunga dirisha. Walishauza pale awali ikiwa kwenye IPO, wakatimiza lengo la mtaji waliokuwa wanataka, wakafunga. Sasa hivi tuna trade sisi kwa sisi wawekezaji kwenye secondary market. Huku tunauziana sisi kwa sisi. Amina kamuuzia Juma, kamuuzia Asha, nimepata na changamoto, nataka kusafiri kwenda India na mamangu anauguliwa, au mimi nauguza, mamangu ni mgonjwa, nataka kuuza hisa zangu, basi unaenda unachukua, mimi Asha namuuzia Juma, Juma namuuzia Hadija, baada ya mwezi Fatuma namuuzia Lucy, namuuzia Joni, tunauziana sisi kwa sisi kwenye secondary market. Sasa unavyomwambia CRDB abaki na gawio akufanyie reinvestment, yeye anatoa wapi hizo hisa?
Not unless unataka kumpa jukumu awe broker, lakini hafanyi kwa wakati huo, kwa wakati ndo lile gawio ndo limelipwa. Kama unataka, kama CRDB atakuwa anafanya kazi ya broker, lakini lazima uende ukachukue kwanza from CRDB aliyekulipa, ambaye ndio yule ambaye wewe umewekeza, then chukua mpelekee CRDB broker basi, ama chukua mpelekee broker mwingine yoyote, lakini yule primary hana hizo hisa za kukuuzia. Ni lazima aangalie sokoni nani ameweka oda ubaoni kwamba anauza, nani ameweka oda ubaoni kwamba ananunua, ndo atakwenda kuexecute. Lakini ukisema eti chukueni magawio yangu nyie nifanyieni reinvestment, hata hicho kitu hakipo. Kwa hiyo jamani, tuache kucreate hizi unclaimed dividend, twende tukachukue madividend yetu, alafu kama tunataka kufanya reinvestment tuwasiliane na mabroka. Mpigie broker, mwambie broker nataka kuongeza hisa za kampuni ile ile ambayo naimiliki. Kiasi gani? Nimelipwa milioni 1 kama gawio, nitafutie za milioni 1. Nimelipwa 200,000, nitafutie za 200,000. Nimelipwa milioni 10, nitafutie za milioni 10. Unarudisha kwa kupitia ununuzi mpya wa hisa zingine, lakini sio kwamba wao kampuni ikufanyie reinvestment. Watakachokifanya watakutunzia tu magawio, na you'll be surprised kwenye hiyo video niliyowaambia inakuja. Kuna watu hawajachukua magawio for 20 years. 20 years watu wameyasusa magawio kuanzia mwaka 2000 mpaka 2024. Miaka mingapi hiyo? Watu hawajachukua magawio 24 years wameacha. Sasa sijui kama ndo wanataka reinvestment itokee, lakini naomba niwaambie kwamba reinvestment automatically haiwezi kutokea kwenye hisa. So kachukueni magawio yenu, alafu kafanyeni hizo reinvestment ili muache ku create unclaimed dividend. Baki na sisi, hiyo video inakuja, very interesting, na nitakupa na sababu kwa nini basi watu wanayaacha magawio yao for 20 years, mtu hajasumbuka wala hajataka kujua wala hajali kwamba aliwekeza na ana magawio yanamsubiri mpaka anaitwa na kampuni, jamani njoo tudai, jamani njoo chukua magawio, jamani msituachie, njooni, mnaombwa, mpaka matangazo kwenye magazeti, muende mkachukue magawio, nyie mmesusa. See you in that video. Subscribe, follow, nenda YouTube, kuna YouTube channel, subscribe, Instagram, nenda ka follow hapa TikTok ndo kabisa, follow baki, mavideo yanakuja.